Mimi ni skauti wa nchini, ninayo sifa ya kupendeza. Nimefurahi kwa kuwaona, nimefurahi, nimefurahi.
Anaitwa Joshua Edward, ni afisa habari na mawasiliano kutoka taasisi ya Tulia Trust, na siku ya leo imempendeza Mwenyezi Mungu, tupo kata ya Tini kwa mzee hapa ambaye tumekuja kumtembelea na kumuona, na hii taarifa tumeipata kutoka kwa Mheshimiwa Spika na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson, ambaye baada ya kuzipata hizi taarifa kutoka kwa wananchi ama wakazi wa eneo hili kwamba kuna mzee ambaye ana uhitaji. Baada ya kupata hiyo taarifa, alipotutaarifu sisi vijana wake kwamba tuje tumtembelee na kumuona mzee wetu. Na siku ya leo imempendeza Mwenyezi Mungu, tumefika na kuweza kuona hali ilivyo. Na baada ya kufika tumefanya usafi nyumba nzima kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa rafiki, kwa sababu mazingira aliyokuwa na anaishi ni mazingira magumu. Kwa mtu mwingine ukimweleza kwa kawaida hawezi kuelewa, lakini yule ambaye amefika eneo hili anajionea picha halisi ya mzee kwa namna mazingira yake yalivyo. Kwa hiyo tumefanya usafi nyumba nzima na kupiga dawa ya kuua wadudu, kwa sababu kwenye nyumba chumba hicho anachokaa mzee anajisaidia hapo hapo na vitu vingine anafanya. Kwa hiyo kidogo ukijaribu kutazama inahuzunisha kwa namna ambavyo anakuwa anaishi, kwa sababu pia hata kula kwake inakuwa ni changamoto. Ni mzee ambaye hana uhakika kama asubuhi ataiona ama mchana, kulingana na mazingira yalivyo. Kwa hiyo sisi Tulia Trust leo tumeleta godoro, mto wa kulalia, mashuka, blanketi na vyombo vingine ambavyo vitamsaidia kwenye kwa mazingira haya, kwa sababu vile vilivyopo vilikuwa kidogo ukiangalia hata kwa matumizi ya mtu mwingine hawezi kuvitumia kwa mazingira yalivyo. Kwa hiyo sisi kama Tulia Trust tutaendelea kuja kumtembelea mzee, na tuna plani sasa, nafikiri ndani ya siku mbili hizi kusakafia nyumba nzima kwa ndani na kumtengenezea choo kizuri kwa ndani ili aishi mazingira ambayo ni rafiki. Kama unaona mzee anatembea kwa kutumia mikono. Kwa hiyo hata anapokwenda toilet anatumia mikono. Kwa hiyo mazingira yanakuwa sio rafiki kiafya, na anaishi mwenyewe, anaweza akajishika usoni na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuona ni namna gani bora zaidi ambayo itamtengenezea mazingira rahisi kwa yeye kuishi, lakini pia afya yake ni muhimu zaidi. Kwa hiyo naomba wadau kama wapo wanaweza kujitokeza ili tuungane kuweza kumsaidia mzee wetu. Na mzee wetu yeye amejieleza vizuri kabisa kwamba kilichomfanya afike hadi wakati huu ni kwa sababu yeye alikuwa scout kipindi hicho kwa maelezo yake, na umri wake yeye ni umri wake umekwenda sana. Kwa hiyo naomba sana wadau na Watanzania wana Mbeya wote waliopo tuweze kushirikiana. Lakini pia nimshukuru sana kaka yangu mpendwa sana Lizwan, ametusapoti kwa asilimia kubwa sana kwa kushirikiana naye. Baada ya kumpa taarifa, naye ameona kwa namna moja hawezi kuungana na sisi kuweza kumsaidia, na ametuahidi kwamba ataendelea kutoa ushirikiano kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Asanteni sana.
Mimi ni Angetile
Angetile nani?
Kayumba Buraga.
Naam. Ndala.
Nashukuru, nashukuru, navipokea. Asante, nashukuru kwa mikono miwili. Ndaga mundwilile setani uyu pamwe kwisano mpakilo kukwisa kwiga tupiganile tulitosa nambilile. Namshukuru Tulia, namshukuru kokuja nali buno buno nali mpina mpina buno buno.
Kwa jina naitwa Adam Sanga. Nimekuwa naye huyu mzee tangu mwaka 82. Nipo hapa. Kwa kweli tumeishi katika maisha vizuri, lakini sasa alipokuja kupata tatizo la miguu tumeendelea kumsaidia. Hasa nimekuwa mtu wa karibu zaidi kumsaidia kwa ajili ya chakula na nini na mambo mengine mengi alikuwa akihitaji msaada. Nimeishi naye katika hali hiyo, lakini ningependa kutoa wito kwa walio wengi wanaoweza kukaa karibu na watu wa namna hii wakawasaidia. Alafu nyinyi pia napenda kuwashukuru sana kwa siku ya leo kwamba mmejitahidi sana, japo kwa sikushiriki sana kwa kweli. Ninawashukuru sana kwa hili mlilolifanya. Mmeonyesha moyo wa upendo mkubwa kiasi ambacho mmeona kwamba kumbe mzee huyu hapa matatizo yapo, anahitaji msaada, mmemsaidia. Asanteni sana, nawashukuru.
Sasa najua kuna wengine kama hawa wengi tu, sio huyu. Ningeomba kwamba endeleeni kuwasaidiani kusudi waendelee kupata msaada wenu kwenu. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Ana Mwambero, ni mjumbe katika mtaa huu. Huyu baba tunaishi naye, na mwanzoni mimi nilijua kama hana mtu yoyote msaidizi, lakini nimekuja kuelewa kama kuna mtoto wa kike. Huyo mtoto mimi namshangaa, akiwa kama ni mzazi kweli, kwa hali alionayo baba hairidhishi, tena haiendani. Hata nyinyi wenyewe mmeingia pale mmepaona. Sasa kwa sababu sisi ni majirani, basi tunajikunja tu tunaangalia, lakini tunamhurumia huyu baba. Akihitaji kitu anasema kaninunulie kitu fulani, tunaenda tunamnunulia. Sasa mimi mara nyingi wasikai sana hapa. Kwa kweli ni hayo machache.
Kwa majina naitwa Ali Aaron Kisunga, ni mkazi wa mtaa wa Kisunga na ni balozi. Na huyu mzee ni mzee wangu kiukoo, ni na undugu naye kidogo. Huwa na mama yake na dada yake, huyu mtoto wake anakuja, lakini anamhudumia, ila bado tunakuwa na changamoto kwa kuwa akija anakaa wakati anakuja, kwa hiyo muda ambao hajaja, kwa hiyo inatakiwa tuwe karibu naye. Kwa hiyo kwa shida zingine nje tunapita kumuulizia umeamkeje, kama kuna matatizo ambayo yananizidi uwezo, inabidi nimpigie simu mtoto wake.
Naitwa Joyce Fania Kyando, ni mwenyekiti wa mtaa Kisunga katika kata hii ya Mabatini. Huyu mzee anaishi kwa tabu sana, anaishi kama vile hana ndugu, hana mtoto. Kwa ndugu zake ni mimi mwenyekiti, Balozi Ali Kisunga na diwani Makwalo, ndio ndugu zake. Ndio kuja kumuona mara kwa mara, na hata misaada ikija, hawa majirani wanauza ndizi ambao wamepanga kwenye haya majengo ndio wanamsaidia kupika na masuala mengine yote ya kumkimu mzee. Kwa hata ndugu yake anasema anamsaidia mwekea bili, hapana. Hakuna ndugu yake alimwekea bili zaidi ya majirani kumsaidia, na sisi misaada ikija kumsaidia, na sisi kuja kumuona mara kwa mara kwenye viti, tunakuja kumuona mara kwa mara mabalozi, wajumbe na mheshimiwa diwani, ndio tutamuona mara kwa mara. Tumeanza kumhudumia toka alipopata ajali na kukatwa mguu. Ajali ilikuwa ni muda kidogo, sikumbuki muda gani, lakini ni muda mrefu kidogo. Aligongwa na pikipiki akakatwa mguu. Naomba tumsaidie mzee kwa sababu hana, yani kikubwa hapa hana mtu wa kukaa naye wa kuonea jirani, kwa sababu hawa wapangaji wanapita, wanapanga, wanauza ndizi na kuondoka, sababu ni kama kasoko kadogo, wanapanga, wanauza ndizi, wanaondoka. Kwa hiyo hakuna mtu maalum wa kukaa na kumwendo mzee, yani kwa naye jirani hakuna zaidi ya majirani, kwamba akitoka asubuhi wamuone, na sisi tukitoka kwenye familia zetu je tumuone mzee ameamka ameenda sawa, basi tuende na shughuli zetu. Ujio wao nashukuru sana kwa sababu si mara ya kwanza kuja Tulia, walikuja mara ya kwanza na tuahidi watarudi, na nashukuru Mungu wamerudi, na wanachokifanya kwa kweli Mungu awabariki sana sana sana. Kama mtaa tunashukuru sana, na tunaomba hizi salamu zimfikie Mheshimiwa Spika wa Bunge Tulia. Tunashukuru sana Tulia Trust.